Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kumwamini Mungu hata katika nyakati ngumu. Jinsi ya kumwamini Mungu hata katika wakati mgumu. Jinsi ya kumwamini Mungu hata katikati ya wakati mgumu. Katika kitabu cha waraka wa Timotheo, Biblia inasomeka kama ifuatavyo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 4 fungu la kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya Shetani. Nitarudia. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya Shetani. Kinachozungumzwa hapa katika ile fungu la kwanza, ile sehemu ya kwanza ile, kwamba Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Fungu hili watu wengi wanadhani linazungumza kuhusiana na imani kwa maana ya dominations, kwa maana ya madhehebu, kwa maana ya dini. Lakini fungu hili halizungumzii kwa maana ya madhehebu au kwa maana ya dini. Fungu hili linazungumzia kitu kinaitwa imani. Watu watajitenga na imani. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni neno ambalo tunasema ni faith. Ni watu watajitenga na kitu kinaitwa faith. Faith, hili neno faith linaitwa pistis kwa Kiyunani. Pistis ni uwezo wa kuamini, uwezo wa kuamini, uwezo wa kutegemea, kuamini, kutegemea nguvu ya kitu au ukweli. Hii pistis inakaa ndani ya mtu kuamini. Ndio maana unasikia Biblia inasema ukiamini kwamba Yesu alikufa na ukakiri, wewe umeokolewa. Aha. Hii ni ile hali ya ndani ya mtu. Kwa hiyo kimsingi hii alizungumzii habari ya religious au dominations, kwamba madini au madhehebu, ila linazungumzia ile imani, imani ya mtu mmoja kuamini Mungu, kuamini mambo ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema sasa kumwamini Mungu sasa, kwa sababu hapa tuko katika muktadha wa Mungu, kunaweza ukaamini mume, ukaamini mtu fulani, ukawa unamwamini pasta kwa mambo tu mengine ya maisha, lakini hapa tunaangalia kumwamini Mungu. Tunaposema kuamini Mungu ni kuamini katika kutegemewa, kwamba mimi ninamtegemea Mungu, ndio maana sitegemei kitu kingine chote. Ninamwamini kwa sababu ya ukweli wake, ninaamini kwa sababu ya nguvu yake, ninaamini kwa sababu ya uwezo wake. Kwa hiyo inamaanisha kutegemea kwake, kumtegemea yeye, ndio kumwamini Mungu, lakini pia kuamini neno lake, kuamini uwezo wake.
Biblia inasema Mungu hawezi kuwa mwongo kwa sababu Mungu anachosema ni kweli na hakika. Sasa kama Mungu hawezi kuwa mwongo, kuna saa anatuambia anajibu maombi, alafu unashangaa hauoni matokeo ya maombi ambayo umeyaomba, na wakati Biblia inakuambia Mungu hawezi kuwa mwongo. Inakuwaje pale mtu anakuambia kitu halafu hauoni kile ambacho anakuambia? Hii kimsingi huwa inakatisha tamaa. Kimsingi karibu Wakristo wote tunaweza tukawa tunapitia saa nyingine uzoefu kama huu. Unapitia ile hali ya kutoamini saa nyingine. Na saa nyingine unaweza ukamwamini Mungu kweli, kama ambavyo nina uhakika mimi na wewe tunamwamini Mungu, lakini hasa katika zile nyakati ngumu za maisha zinapotokea, ukakubali kuendelea kuamini ahadi zake, ukaweza kweli kuamini matendo yake makuu nyakati hasa zile ngumu. Yawezekana unapitia uzoefu mgumu maishani, mgumu kweli. Je, utaendelea kuamini? Utaendelea kuamini kwa sababu hauoni vitu, au utaamini katika kuona vitu? Imani inaonekana au inapimwa ule wakati ambapo vitu havionekani, ule wakati ambao mambo hayaendi, ule wakati ambao mambo hayatarajii kutokea, ndiyo imani inapimwa. Imani inapimwa katika giza. Imani inapimwa katika mafuriko makali, pale ambapo hauoni sehemu ya kujikinga, imani yako huwa inapimwa. Imani yako inapimwa pale ambapo utaomba na kufunga, utasoma neno la Mungu, lakini hautaona majibu kama ambavyo ulitarajia. Hapo ndipo imani yako itapingwa. Sasa imani yako itapimwa kwa hizo nyakati. Haupaswi kujitenga na imani ili kutimiza ili andiko ambalo Paulo anasema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Nyakati kama hizo ngumu ambazo maombi hayana majibu, nyakati kama hizo ngumu ahadi za Mungu hauzioni zikitimia, haupaswi kuacha kuamini Mungu, haupaswi kuacha kutegemea. Kuamini Mungu ni zaidi ya kuwa na hisia. Watu wengi wanachanganya kati ya imani na hisia, na watu wengi tunadhani tuna imani, kumbe tuna hisia. Hisia zinajengwa hasa zaidi na vitu vilivyopo. Imani haijengwi na vitu vinavyoonekana na vitu vilivyopo. Ndiyo maana unaweza ukaenda sehemu ina furaha, watu wanafurahi, ghafla na wewe ukapata furaha. Ndiyo maana unaweza ukaenda sehemu watu wana huzuni, wanahuzunika, wanalia, na wewe ukapata huzuni. Kwa hiyo hisia inaweza ikajengwa na atmosphere iliyopo na mazingira yaliyopo.
lakini sio imani, kwa sababu imani hata katikati ya huzuni inaweza ikawa na furaha. Imani ni uchaguzi wa kuamini, ni uchaguzi wa kuamini. Mungu anazijali hisia zetu, na wiki hii ambao mlibahatika kuhudhuria maombi ya mchana, tunakumbuka swali la pili ambalo Mungu alimuuliza Kaini. Alimwambia, mbona umekunjamana? Mbona una roho ya huzuni? Akasema Mungu anazijali hisia zetu. Saa nyingine tunaweza tukawa tuna hisia kali hata kwa Mungu pia. Hiyo haimaanishi kwamba hatumwamini. Hisia zetu zitabaki pale pale na imani yetu itabaki pale pale. Tunaweza tukawa tunamwamini Mungu, haimaanishi tusiwe na huzuni, haimaanishi hisia za huzuni tuzifute. Mungu anazijali hata hisia zetu, na ndio maana alituambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 fungu la 7, cast all your feeling on him because he is care for you. Mungu anazijali hisia zetu zote. Anasema hivi, you keep track of all my souls, you have collect all my tears in your bottle, you have recorded each one in your book. Katika Zaburi 56 fungu la 8. Saa nyingine, mara nyingi huwa tunawaambia watu usilie mtumishi, usihuzunike mtumishi. Leo kwa Bwana ninakuambia peleka hisia zako. Wakati ule mgumu, peleka hisia zako, hata mashaka yako yapeleke kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninajua unatenda, lakini ninaona kama kuna mashaka mashaka. Mwambie Bwana, kwa sababu ukimwambia mtu mwingine anaweza akasema hivi Neema hana imani, Chazi naye kumbe hana imani. Lakini mwambie huo wasiwasi, mwambie Bwana, ninakutumaini, lakini mbona kama sioni hivi nuru, mbona nina mashaka mashaka. Kwa sababu Mungu haogopi hisia zetu wala hazimtishi, anazijali. Sikia huyu anavyosema katika kitabu cha Marko sura ya 14 fungu la 34 na 36. Naomba mniandikie kwenye chat hapo hilo fungu. Marko sura ya 14 fungu la 34 mpaka la 36. Tunaendelea kumwombea Castle, Mungu amtendee mema, amponye na aendelee kuwafariji kina Ali John. Naomba tulikopi hilo fungu lote. Marko, nisaidie kukopi hapo. Okay, asante sana. Marko 14 fungu la 36, fungu la 34 mpaka la 36 nasema hivi: akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, Akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yanawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini kama si nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Huyu ni Yesu mwenyewe. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Huyu ni Yesu ambaye alitenda miujiza, ambaye alilisha watu, ambaye alitembea juu ya maji, ambaye alizaliwa bila baba, ambaye alifufua watu. Huyu ni Yesu ambaye aliumba watu waliokuwa viwete, watu ambao walikuwa wana nguvu, akawaumba kwa mikono yake, akawatengeneza. Huyu ni Yesu ambaye alitamka tu na vitu vikatokea. Huyu ni Yesu ambaye watu walishika nguo yake na wakaponywa chemichemi zao. Huyu ni Yesu ambaye alifatwa akaambiwa, Yesu, hauna haja ya kuja kwangu, sema neno tu mahali ulipo na binti yangu atapona. Lakini huyu Yesu huyu, Biblia inasema akahuzunika kiasi cha kufa. Mimi sitakutia moyo usilie, ila nitakwambia mpelekee Mungu maumivu yako. Toa uchungu mbele za Bwana, usiogope. Saa nyingine jifungie ndani, jifungie ndani peke yako, lia na Bwana, mwambie unavyojisikia, mwambie nina kuamini lakini nina mashaka. Hebu haya mashaka yangu Bwana uyathibitishe, uyatie moyo, uyapatie nguvu, uyaonyeshe njia. Yesu akahuzunika wakati huu, anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Sasa unapaswa ufe, lakini kwa nini unahuzunika hadi kufa? Ushaona mtu anataka kujinyonga, amepanda juu ya mti ili anataka tu kujinyonga hivi, ta simba anakuja anakimbia. Yaani anataka kifo lakini bado anaogopa kifo. Ndio hapa Yesu inamtokea, lakini anasema kaeni hapa mkeshe. Yaani Yesu ana huzuni kiasi kwamba amekosa nguvu mpaka anaomba nguvu kwa watu wengine, anasema kaeni hapa mkeshe. Alafu akaendelea mbele kidogo, akaanguka, akaomba ya kuwa Baba, hebu hili jambo liahirishe saa hiyo hiyo, liahirishe saa hiyo hiyo. Lakini akaomba akasema, si kama mimi ninavyotaka, ila wewe unavyotaka. Maana yake tunapomwomba Mungu tuwe wazi, tuwe wazi, tuwe wazi, tuwe specific, tuwe specific, tuwe wazi kile ambacho tunakitaka, kwa sababu yeye anazijua hisia zetu. Kwa hiyo hisia zetu zisiondoke pasipo Bwana kuzijua kutoka kwa kinywa chetu katika maombi. Sasa tunarudi namna ya kumwamini Mungu hasa katikati ya nyakati ngumu. Unapokuwa uko kwenye wakati mgumu, wakati wowote ule mgumu, unaweza ukafanya njia ya kwanza kutafuta ukweli wa neno la Mungu. Kwa nini ukweli wa neno la Mungu? Neno la Mungu lina uzoefu ambao ni wa kwako. Ndio maana Biblia iliandikwa kwa ajili yako. Kwa nini kwa ajili yako? Hakuna uzoefu ambao unaupitia haujawahi kutokea. Hakuna uzoefu ambao unaupitia haujawahi kutokea. Na hivyo neno la Mungu litakupatia nguvu kwamba hiki unachokipitia sio cha kwako tu. Ndio maana unaona ule wakati ulipokuwa na wasiwasi na Mungu, ule wakati ambapo ulikuwa na mashaka na Mungu, utagundua sio wewe. Watu wengi wamekuwa na mashaka na Mungu, watu wengi wamemuuliza Mungu maswali, watu wengi hata kwenye Biblia hawakupata picha kamili kuhusiana na Mungu wao. Watu wengi uzoefu waliopitia ndio na wewe unaopitia. Kwa hiyo kwa kusoma neno la Mungu litakutia moyo, itakusaidia ujue ya kwamba hauko peke yako. Lakini kwa sababu neno la Mungu lina ahadi zinazosema Mungu sio mwongo, wala Mungu hapungui, uzoefu unaopitia una ahadi ambazo zinasema nitakuokoa, niko pamoja nawe. Kwa hiyo zitakupatia nguvu ya kuweza kuendelea kutegemea. Unaweza ukasoma neno la Mungu. Ninajua inaweza ikawa ni ngumu saa nyingine, utasoma wapi, utafanyeje? Unaweza ukasikiliza mahubiri mbalimbali kwa ujumla na miongozo mbalimbali katika platform mbalimbali, ili uweze kukua, ili uweze kuimarishwa katika ule wakati ambao unaopitia. Lakini pia kili kutokuamini, kili kutokuamini inamaanisha nini? Useme mashaka yako, usiache manunguniko yako. Ndio hiyo nilikuwa nasema, nenda chumbani, mwambie Mungu, niko kwenye uzoefu mgumu, mbona kama sikuelewi, sikuamini, mbona kama sioni njia. Kili vile ambavyo una mashaka, kili vile ambavyo una wasiwasi, usiache kumwambia Mungu hisia yako yoyote ile, usiache. Utagundua katika Marko sura ya 9. Marko sura ya 9, hebu tusome pale lile fungu la 20. Tuanze kukopi fungu la 20 mpaka la 25. Marko sura ya 9 fungu la 25. Fungu la 20 mpaka la 25. Marko sura ya 9 fungu la, nitasoma kuanzia fungu la 14. Marko sura ya 9 kuanzia ile fungu la 14. Biblia inasema, hata walipofika wanafunzi waliona mkutano mkuu wakianguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakaenda mbio wakamsalimu, akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini. Anasema naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Sema, nichukuliane nanyi hata lini? Mlete kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipoona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akatokwa na povu. Akamuuliza baba yake, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi ametupwa katika moto na katika maji amwangamize.
Lakini ukuweza neno lolote tuhurumie. Lakini sikia hii, anasema lakini ukiweza, ili fungu la 22 anasema lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamuuliza ukiweza? Anashangaa. Yesu anamuuliza ukiweza? Anashangaa. Anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Unaona, huyu jamaa alikuwa na mashaka na hakuyaficha mashaka yake, akasema ukiweza, ukiweza neno lolote, ukiweza neno lolote, ukiweza neno lolote. Hakuficha hisia yake, akasema ukiweza, if you can. Ina maana kwa sababu ya ule uzoefu mgumu kwamba huyu ameugua kuanzia utoto, nimempeleka kwa wataalamu wa kutoa mapepo wameshindwa, nimempeleka hata kwa wanafunzi wa Yesu wameshindwa. Sasa hata wewe Yesu ukiweza, ukiweza. Yesu mwenyewe akashangaa, ukiweza? Akaambia yote yanawezekana kwake aamini. Sasa ninampenda huyu mtu, hakuficha hisia yake. Ina maana alikuwa ana mashaka, lakini mashaka yake akayapeleka. Kwa hiyo hata katika ule wakati mgumu ambao kimsingi unakuwa una mashaka, unakuwa huna majibu, hebu peleka hisia yako, mwambie Mungu, mwambie Mungu hisia yako, mwambie Mungu, ninakutegemea, lakini mbona kama sioni mkono wako hapa? Mungu, ninakuamini, lakini mbona kama sioni nguvu yako hapa? Mungu, ninakukubali, lakini mbona kama sioni msaada wako hapa? Mungu, hivi kweli unaweza ukafanya hivi? Ndiyo, anatiwa moyo kwamba yote yanawezekana kwako. Wakati mgumu unaopitia, share your concern kwa watu wengine pia. Ndio maana ni muhimu katika safari ya kiroho uwe una watu wazuri wanaokupenda kwa dhati, mnaopendana nao kwa dhati, ambao unaweza ukamwambia mawazo yako, ambao unaweza ukamwambia hisia zako. Yeye atakutia moyo, atakupatia uzoefu na yeye atakuombea. Ikiwa inawezekana, usibaki na mashaka yako, yaseme mashaka yako. Kuna mtu alinitafuta this week akaniambia namna gani ambavyo ana wasiwasi, ana mashaka na Mungu, ana shida kumwelewa Mungu, na tukaomba naye, tukatiana naye moyo. Kwa hiyo kuna saa usibaki peke yako, share your concern na mtu, usiache. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Filemoni 1 fungu la 6, Filemoni 1, Filemoni 1 fungu la 6. Tumefika, naomba mnisaidie kukopi hilo fungu, Filemoni 1 fungu la 6, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi katika ujuzi wa kila kitu kilicho chema katika Kristo. Ndiyo hiyo tunaposema kushiriki, kushiriki ni kushiriki.
Ni kushirikiana. Ndio tunapata neno ushirika kwa sababu mnashirikiana. Wale wachawi wao wakasema ushirikina. Ina maana unashirikiana na mganga, unashirikiana na mchawi, unashirikiana, ndio tunasema ushirikina. Sisi tunasema ushirika. Hiyo kushirikiana. Paul anasema, I pray that your partnership with us in the faith may be effective in deepening your understanding of every good thing we share for the sake of Christ. Filemoni 1:6. Paulo anatukumbusha ya kwamba chochote unachokipitia, uzoefu unaopitia mgumu, yuko rafiki mzuri na mwaminifu ambaye anaweza kubeba msalaba wako hata kidogo tu, kama Yesu alivyobebewa msalaba wake kwa udogo tu, lakini alisaidiwa. Wako watu Mungu amewaumba kwa ajili ya kubeba mizigo yako. Kwa hiyo usiache kufanya hivyo. Jambo jingine, nyakati ngumu, usimkimbie Mungu, usiailishe kuwa katikati ya Mungu. Ndio wakati wa kutumia muda wako mwingi na Mungu. Iwapo ulikuwa huna wakati wa kulisikia neno la Mungu, wa kusoma neno, wa kujifunza habari za Mungu, nyakati ngumu ndio unapaswa uongeze, kwa sababu shetani atakapokupiga zile nyakati ngumu, kinachofuata ni kukutoa kwa Mungu, ni ili akukatishe tamaa, ili uondoke mikononi mwa Mungu. Na ukishaondoka mikononi mwa Mungu tayari amekufunga bao. Kwa hiyo wakati wowote ule mgumu ndio unapaswa kuweka imani zaidi. Jiwekee muda maalum binafsi wa kuomba, pamoja na maombi kama haya ya mjumuiko. Weka alamu yako kwamba mimi ikifika labda saa 4 asubuhi nitaomba, ikifika labda saa 9 jioni nitaomba. Hebu uwe una muda binafsi hata dakika 2, umwambie Mungu ule uzoefu wako. Wakati mgumu ndio unapaswa uongeze sana muda wako na Mungu wa kuomba na Mungu. Lakini namna ya kumwamini Mungu katika wakati mgumu, jambo jingine na la mwisho kabisa ambalo litakusaidia ule wakati mgumu kumwamini Mungu, hesabu baraka ulizonazo. Usihesabu baraka za Mabamba, usihesabu baraka za Musa, usihesabu baraka za Paulo, usihesabu baraka za Zakayo, usihesabu baraka za Ibrahimu, usihesabu baraka za Nuhu. Hesabu baraka zako, hesabu baraka zako, ainisha baraka zako. Ikiwa unaweza ukaandika, Mungu amenibariki, nina afya. Mungu amenibariki, nina kazi, nina biashara. Mungu amenibariki, nina ndoa. Mungu amenibariki, nina watoto. Mungu amenibariki, nina kibali. Mungu amenibariki, ninapumua. Hesabu baraka, kwa maana hali ile wakati mgumu, kinachofanyika ni nini? Shetani anakupa roho ya kutoona mambo ambayo uko nayo, na akili yako inajikita katika kuona vile ambavyo hauna, vile ambavyo umekosa, vile ambavyo umepungukiwa. Kwa hiyo katika huu wakati mgumu, ili imani yako iendelee kumwamini Mungu, usiangalie lile lililopo, lile tatizo lililopo, angalia baraka ulizonazo. Ndiyo maana mara nyingi Mungu alikuwa anawauliza watu, una nini? Una nini? Una nini?
Kwa hiyo ukiwa unapitia uzoefu mgumu, na hata kama sasa hivi unapitia uzoefu mgumu, na kutia moyo asubuhi ya leo, hebu hata saa nyingine pamoja na kumwambia Mungu hisia zako, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa uzima, ninakushukuru kwa hiki, ninakushukuru kwa hiki. Kwa nini? Unakuwa ni kama umemsuta Mungu. Kusuta, sijui mnaelewa, kusuta ni kama yani sijui hili neno hivi ni Kiswahili sanifu, yani unaona kabisa mkono wa Mungu hauko kwenye uponyaji. Unaona kabisa Mungu hajakuponya bado, lakini unamsuta, eti unamwambia ninakushukuru kwa chakula, ninakushukuru kwa watoto, ninakushukuru kwa biashara. Angesikia malalamiko, lakini anashangaa anasikia sifa. Ni kama umemweka kwenye mtego, yani unakuwa umemfunga, umemweka kwenye kona, baadaye angepata complain, alafu wewe unamshukuru. Kwa hiyo unakuwa umemsuta. Sasa Mungu mwenyewe anaona kwa sababu roho yako imejazwa na shukrani, anaona aibu. Nilikuwa natamani hili neno. Yaani unamweka Mungu kwenye wakati ambao aone aibu yeye mwenyewe aone aibu, kwa sababu hasikii unalalamika, ila anasikia zaidi unashukuru, yeye anapata kuona aibu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoenda katika maombi, mpatie Mungu kuona aibu, mfanye Mungu aone aibu, mfanye Mungu aone yeye mwenyewe ana wajibu wa maisha yetu. Nyakati ngumu hazitakoma katikati ya maisha yetu, hatuwezi tukazifuta, kwa sababu utakwepa hiki, utakwepa kile, lakini hiki kitakuja. Utashinda hiki, utashinda kile, lakini hiki kitakuja. Jambo la mwisho la kufanya wakati mgumu ili uendelee kumwamini Mungu, msubiri. Usiwe na haraka, msubiri. Endelea kumsubiri Frank. Bibi yangu Ruthi, endelea kumsubiri. Rafiki yangu Filipina, endelea kumsubiri. Uendelee kusubiri. Na kusubiri sio tu kusubiri, ila ni mtazamo chanya wakati wa kusubiri. Unajua mtu unaweza ukawa unasubiri huko kwenye labda stendi, gari umepanda kwenye gari, umeambiwa gari linaondoka saa 12 kamili, lakini gari halijaondoka na sasa imefika saa 1. Umesubiri, ni kweli umo kwenye gari maana hujashuka, lakini akili yako inatukana, akili yako imeshachukia hiyo safari. Nikwambie, kusubiri ni zaidi ya kusubiri, ni kuwa na mtazamo chanya hasa wakati wa kusubiri. Biblia inasema katika Isaya 40 na lile fungu la 31, ninasoma katika English Standard Version, inasema, "They who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai, wataruka kama tai. Kuna saa tai huwa anachoka, kuna saa tai huwa hana uwezo, kuna saa tai mdomo unapasuka, kucha zinatoka, hana nguvu ya kushika, manyoya yake yamelaluka, hawezi kuruka. Kwa hiyo amekuwa hana chochote. Wakati kama huu wanatokea kwenye maisha yetu, lakini tai hana namna, kwa sababu hawezi kujiwekea kucha bandia ili akalalue, hawezi kujiwekea mdomo bandia ili akalalue, hawezi kujiwekea manyoya bandia ili aweze kulalua, lakini anasubiri, anasubiri, manyoya mapya yanaanza kuota, Kucha mpya zinaanza kuchomoza, mdomo mpya unaanza kutokea, halafu anakuwa tena ni kijana, anaruka juu, anafanya mawindo yake. Biblia imetoa hii ahadi, inasema wanaosubiri, wanaongoja watapata nguvu mpya, watakuwa kama tai. Mungu akupatie uvumilivu Viki, Mungu akupatie uvumilivu Roswita, Mungu akupatie uvumilivu Laurent, Mungu akupatie uvumilivu Esther, Mungu akupatie uvumilivu Aika. Usubiri, kuna nguvu mpya, hasa katika ule wakati ambao tumaini limekufa na limepotea. Kuna uvumilivu Rafikieli, kuna uvumilivu Noela, pale ambapo unaona kabisa kuna giza, kuna utusi. Judi, nikutie moyo, kuna wakati nguvu mpya iko. Endelea kusubiri, usinyanyuke mikononi mwa Mungu. Actually, jinsi ya kumwamini Mungu katikati ya nyakati ngumu ni kuendelea kusubiri. Usimkimbie Mungu, endelea kumkimbilia Mungu. Mungu na atubariki. Neema ya Bwana itutoshe katika jina la Yesu, amina.